Promover TV, a home of testimonies.
Na kama vile ninavyosema kwamba kwa sura ya kawaida ni jiwe la mlimani. Yaani kiuhalisia ukiliangalia ni jiwe la mlimani. Lakini sasa hapa ndio lango kabisa kubwa. Mahali ambapo nasema alikuwa anatokea, wao wanamuita ni babu wa kuzimu. Yaani asilimia kubwa wao walikuwa wanaita babu wa kuzimu na kuna bibi wa kuzimu. Sasa babu wa kuzimu alikuwa anatokea hapa. Ili kutokea hapa kwenda kusapoti nguvu kwenye eneo lile ambalo nilikuwa nalizungumzia, kusapoti nguvu. Kwa hiyo alikuwa anatokea hapa. Ni sasa ni hivyo, yani kwamba akitoka hapa sasa mambo mawili alikuwa anayafanya. Jambo la kwanza ni kutia nguvu kwenye kilinge. Jambo la pili ni kupokea wachawi wapya. Anakuja mchawi mpya anapokelewa hapa. Kwa hiyo anapoletwa hapa yeye anatokea. Na kwa sababu maumbile yake ni ya kutisha, wakiwa na maana kwamba mtu akimuogopa basi amekosa uchawi. Maumbile lake hivyo, kimaelezo anasema kichwa chake huku nywele zake ni nyasi, nyasi zinaonekana. Upande mmoja huku ni paka, upande mmoja huku ni mtu, huku paka. Alafu hapa ni mbao, hapa hivi ni mbao. Mikono yake hii ni miguu ya mbwa. Yaani miguu ya mbwa ndo mikono yake. Kwa hiyo ni jitu la kutisha. Likitoka kuzimu sasa kwenye hili lango ndo linakuja linawakumbatia wale wanaotaka kufanya nini? Uchawi. Akiogopa tu anasema siwezi kitu cha namna hii. Basi anaambiwa wewe unaweza kutoa siri, maana unaogopa. Anaachwa pembeni, utarudishwa wakati mwingine tena. Lakini akikubali kukumbatiwa hivi, tayari anakuwa amechukua nguvu za kichawi na anakwenda anaunganishwa sasa kwenye kilinge kile ambacho ndo panaonekana sasa hivi. Nilikuwa nasema sasa hivi angalau panaota nyasi baada ya ukombozi, lakini jamani, palikuwa hapaoti nyasi. Masika inanyesha mvua na mvua, lakini ukija ni ardhi tu. Kama miaka 5, 6, 7 ndo pameanza kuota nyasi kwenye mazingira. Sasa hapa ndio hili lango ambalo lilikuwa linaonyesha nini? Lango la kuzimu kwenye maeneo haya. Ukiangalia ni jiwe tu.
Mm.
Na unajua nimekuja kuthibitisha kitu kimoja cha ajabu kwamba nimeenda kwenye malango ya kuzimu mengi, hasa yale yanayopitia kwenye mawe.
Mm.
Unakuta jiwe liko hivi hivi. Na hata kuna jiwe lingine liko kule Ulilwanzimba. Tulienda pale, nilikuwa nazungumza kwamba jamaa alitaka akasema kwani hapa kuna lango? Kwani hapa kuna lango kweli? Yaani aliangalia kwa macho ya kawaida. Akasema kweli hapa kunaweza kukawa na mlango wa kupitia kuzimu. Akasema na mimi nataka niende kuzimu. Pale pale niliona, nikaona anaanza kuzilai. Nikaona anaanza kuzilai. Ikabidi sasa kuanza kumrudisha kwa jina la Yesu, njoo, njoo, njoo. Akarudi kwenye hali yake ya kawaida. Nikamuuliza vipi? Akasema nilikuwa nimefika kwenye uwanda fulani hivi. Kwenye uwanda fulani hivi. Pana mazingira fulani hivi kama jangwa fulani hivi. Sasa tulikuwa na dada mmoja alikuwa mchawi, maana yeye ndo alitupeleka kwenye lile lango.
Mm.
Akasema tayari ulikuwa umefika mahali fulani. Yeye akapataja. Anapajua ulikuwa umefika mahali fulani.
Mm.
Sasa yeye alihoji, hivi kweli hapa kuna mlango wa kwenda kuingia kuzimu kweli hapa? Mbona ni jiwe tu?
Mm.
Pale pale tukaona anaanza kuchoka. Kaanza kuchoka. Huyo. Kwa kumrudisha ndo akarudi sasa, naye akaanza kusimulia, akamwambia sasa umeona umeenda kuzimu bila kutaka mwenyewe kwa mazingira hayo.
Mm.
Na jiwe lile linafanana na hili.
Mm. Kwa hiyo hapa waliokupatia historia ya hili eneo ni alikuwa ni nani walio?
Wale walionipatia eneo, historia hili eneo walikuwa ni wachawi hawa wanne ambao wakati natoka Mwanza walinifuatilia kutoka Mwanza, wao wakisema huyu hataki kukanyaga Sikonge.
Mm. Mm. Mm.
Walitumwa na hiki kilinge, akasema huyu hataki kukanyaga Sikonge, akikanyaga Sikonge ataharibu mambo yetu. Nilihangaika sana ile safari ya kuja Sikonge. Unajua Sikonge, Mwanza Sikonge, unaona ulitumia masaa kadhaa, ila mimi nilimaliza wiki nzima ndo nakuja kufika.
Mm.
Nilifika Tabora mjini nikazimia, nimekata tiketi kwenye basi moja la kuja hapa Sikonge, wakaniweka kiti cha nyuma, nikazimia kabisa. Baadaye nazinduka nakuta wananipepea, siku kuna kitu gani kinaendelea? Wakasema ulikuwa umezimia. Sikuwa na njaa wala sikuwa mgonjwa, ila tu nilikuwa na vita, hata sikujua kwa sababu bado nilikuwa sipata ufahamu.
Mm.
Sasa nilipofika Nilifika kwenye mitaa hiyo hiyo ambapo kanisa lipo ambapo sasa tunafanya kongamano. Nikaanza huduma. Ile siku tu nimefika, wale wakaja, wale wanne. Walivyokuja wakafanikiwa kuingia mpaka ndani. Wao walikuwa wameambiwa mwende mtandike kiboko, mkimtandika ataugua. Akishapona atakata tamaa ya kuhubiri haya anayotaka kuyahubiri. Wakaingia. Sasa walipoingia wakawa tayari sasa kunitandika. Lakini ulinzi wa Mungu ulikuwa wa ajabu, mkubwa sana. Anasema nilipokuwa nimelala, mtu mmoja akatokea miguuni kwangu, mtu mwingine akatokea kwenye kichwa changu. Wanawaka moto. Kwa hiyo wale watu wakakimbia, kila mtu alipitia kona yake. Wakakimbia. Hawakuacha. Kesho yake wakarudi tena. Walivyorudi kesho yake, wale watu waliowakuta ndani hawakuwaruhusu hata kuingia tena ndani, wakawakuta nje. Kwa hiyo wakabaki kutazamana tu, majitu. Wao walikuwa wanasema yalikuwa ni majitu yanatembea tembea na mapanga yanawaka moto. Kwa hiyo wakarudi, hawakukata tamaa. Siku ya tatu wakitokea kilinge hiki, wakaja tena ile siku ya tatu. Ile siku ya tatu Mungu aliwaruhusu kabisa, wakaingia tena ndani, mpaka ndani. Yaani jamani, mimi hata ndoto sikuwa naota kwamba kuna watu wameingia wananitafuta. Wakaingia mpaka ndani. Walivyoingia ndani, wao wanasema walikuwa wamejiandaa kabisa na viboko, walikuwa wamekichukua huku kiboko kile cha kichawi ambacho wangenitandika ningeugua, nikakata tamaa ya kuhubiri kwenye ile eneo ambalo wao walikuwa hawataki nihubiri. Sasa wakati wanajiandaa kunitandika kile kiboko chao, walivyoangalia mikononi hawana tena kiboko. Wakaanza kushangaa, mbona tulikuwa tumebeba viboko vimeenda wapi? Ila sasa imani yangu nikajua Mungu aliwanyang'anya bila wao kujua, akayatupa kule anakojua. Wakarudi sasa tena huku kilingeni, kwenye kilinge hiki. Walivyorudi kwenye hiki kilinge, wakasahau kama walikuwa wamefuata viboko kuja kunitandika, wakasahau. Kukacha asubuhi. Kulipokucha asubuhi, wakapewa kazi nyingine ya kwenda. Kulikuwa na mkola mmoja mkubwa sana, sehemu moja panaitwa Chabuto. Wakapelekwa kule, wakasema nendeni kule. Na tangu siku hiyo, kati yao yule ambaye sasa alikuwa dereva wa nyoka mmoja mkubwa sana, utaona mahali pengine nitakupeleka mahali alipokuwa anatunzwa nyoka, yeye akachanganyikiwa, akawa mwehu kabisa. Hiyo misitu ya huko unayoiona huko chini kabisa huko Mazinge, ndo akawa akaishi kule. Ameishi wiki mbili, akionekana tu anakimbia, anaondoka, anakimbia, aliwakimbia kwa muda wa kutosha. Baadaye wazazi wake wakasema mkamateni, mpelekeni kwa mchungaji Kaveya. Walipomfikisha sasa yule kwangu, ile tu anafika kwenye uwanja wangu akaanguka mapepo, akafunguliwa. Alipofunguliwa ndo akasema, mchungaji, nikwambie ukweli, mimi ni mchawi na nina watu kadha wa kadha ambao tunafanya nao uchawi. Akaniambia mimi ni dereva wa nyoka mkubwa sana, anaishi mlimani. Yule nyoka ana uwezo wa kubeba watu 500. Jicho lake moja ni kama taa ya gari. Alafu juu ya mgongo wake kuna mabaka, yani kila baka ni siti ya mtu anakaa. Kwa hiyo tuna uwezo wa kukaa watu 500. Yule nyoka ana ukubwa wa barabara, magari mawili yanaweza kupishana, na ana urefu wa kama mita 100, yani uwanja wa mpira. Kwa sasa huwa tunakaa, mimi ndo dereva. Kwa hiyo wa kwanza kumkamata mchawi hapa Sikonge alikuwa dereva wa yule nyoka ambaye alikuwa kwenye huu mlima. Sasa huyo akawaleta wengine hawa wanne, akasema kuna huyu na huyu na huyu, wote wakaleta vitu vyao, mikoba yao tukachoma. Hawa sasa ndo wakaniambia twende tukuonyeshe mahali ambapo sisi huwa tunafanya kazi. Tunafanya kazi hapa, ndio babu wa kuzimu anatoka. Kuna sehemu nyingine walipokuwa wanamtunza nyoka, lakini pamoja na hapa kuna visima kule chini pia, kwa kuna kisima kingine alikuwa anatunzwa nyoka kule, wakanipeleka. Sasa nilipogundua nilikuja kukesha na maombi hapa. Nilikesha hapa na maombi usiku mzima mpaka saa 12. Niliposhuka kule chini kila mtu alikuwa amenikasirikia. Aisee, kumbe wachawi ni wengi. Yaani mtaani unaweza ukashangaa mnapishana ukafikiri labda wote salama. Sasa wakawa wamenikasirikia watu wengi sana. Siku hiyo yule binti sasa ambaye ndo alikuwa dereva wa nyoka akaenda sasa akaniambia njoo nikupe na vitu vingine viko hapa nyumbani, maana nilikuwa nimeviweka hapa nyumbani. Ndo akavikusanya sasa vile vitu vya kichawi, mkoba wote akauleta nyumbani. Pamoja na tukio hilo na maombi ya huku mlimani kwenye mtaa ule tulipo, nikashtakiwa. Hapo nilipo kanisa nikashtakiwa, nikapata barua ya mashtaka. Wanasema hivi, huyu ni mchungaji wa aina gani huyu? Si mbona tunaona kama naye ni mchawi tu, unawezaje kukamata wachawi? Wanaenda wanapeleka mikoba, wanajieleza kwamba sisi mikoba sisi ndo tunaloga na ni ukweli. Sasa wasema hapana, huyu tumfukuze mtaani.
Kwa hiyo wakapanga kunifukuza kwenye ule mtaa mahali ambapo kanisa lipo. Kabla ya hapo kulikuwa na kanisa sehemu nyingine nishawahi kufukuzwa. Wakasema tumfukuze. Kwa sasa tunamfukuzaje? Tumuite kwenye baraza la mwenyekiti wa mtaa. Nikaenda, nilipofika pale, jambo la kwanza kuligundua, nikagundua nimelogwa. Kwa sababu nilishindwa kuandika message kwa njia ya simu yangu ambayo nimeizoea. Yaani ile faili la simu yangu nikashindwa kuandika message, nikagundua tayari hapa kuna nguvu za giza zimetanda. Kwa hiyo nikatoka nje kidogo, nikanunua vocha, nikawapigia watu. Kipindi hicho nina washirika wanne. Sasa nikawapigia, nikawaambia jamani, mimi hapa nataka kufukuzwa na tayari niko barazani, ingieni kwenye maombi. Kwa hiyo wakanibeba kwenye maombi. Waliponibeba kwenye maombi sasa ndo nikaanza kueleza jinsi gani ambavyo watu wanafanya uharibifu. Aliyenitetea pale alikuwa ni mchawi. Aliyenitetea alikuwa ni mchawi. Akasema jamani, niseme ukweli. Wengine wote wakaeleza. Akatokea mchawi mmoja tu kati ya wale ya lile kundi. Akanitetea akasema hivi, mimi niseme tu ukweli. Nizungumze tu ukweli. Kwa sababu labda ukweli haujulikani. Mchungaji sio mchawi. Ila sisi huwa tunatumwa na wachawi kwenda kumjaribu na kumharibia mambo yake. Na akasema na wengine ambao huwa wanatutuma tunao hapa hapa. Oh, nikafurahi. Nikasema ngoja niwajue nao walioko hapa. Akasema vipi, niwataje? Wako hapa hapa. Wanatutuma twende tumfanyie vurugu mchungaji. Nikasema safi. Mwenyekiti kwa hekima zake akasema mambo haya wakati mwingine yanaweza yakaleta ugomvi. Akasema basi bwana usiwataje. Usiwataje. Basi sasa tunasema hivi, hii kesi imeishia hapa. Mwacheni mchungaji aende aendelee kuhubiri Injili. Yaani wakati naondoka pale watu wakaanza kuanguka mapepo, wakaanza kulipuka pepo. Mimi nikasema hapa ndio njia yangu ya kutoka. Kwa nikatoka nikaendelea kuhubiri. Eneo nililokuwa nahubiri lilikuwa la mtu nilikuwa nimeazima. Wakamfuata mwenye eneo, wakafanya mizengo, wakanifukuza. Nikawa naabudu kwenye nyumba ya mtu, mwenye nyumba wakamfuata. Wakamwambia mizengwe, akanifukuza. Nikaenda mahali fulani, kuna shule hapo inaitwa New Fashion. Nikapewa ukumbi. Ule ukumbi nilivyopewa nikaendelea sasa na huduma zangu. Tumeendelea na huduma kwa muda wa kutosha, baadaye ndo tukanunua hapo lilipo kanisa. Kwa hiyo wale ambao walinileta hapa kwamba sisi huwa tunachukulia nguvu za kichawi ni wale niliowakamata kwanza.
Na wako wapi wenyewe sasa hivi?
Wenyewe sasa hivi hapa hawapo. Sasa hivi hawapo. Mmoja hakusimama. Mmoja hakusimama. Baada ya kugundua kwamba sasa anakwenda kusimama, kwa sababu alikuwa na hilizi alikuwa ameimeza. Maana nilimchukua nikaanza kuishi naye pale nyumbani. Lakini inaonekana pia kulikuwa na mtandao mkubwa. Wakati anapokwenda kuitapika ile hilizi, yani ule muda ulipofika wa kwenda kuitapika ile hilizi, ndugu zake walikuja na mafimbo. Walikuja na fimbo kumchukua. Wakambeba, wakamchukua kwa nguvu. Na sasa ina maana mtakuwa mlikuwa mnajua tukio kwa namna hiyo. Kwa hiyo wakambeba. Walivyombeba wakampeleka akaolewa na mganga. Akaolewa na mganga. Kwa sasa hivi yupo tu hivyo namna hiyo. Mwingine yuko Dodoma. Mwingine yuko Dodoma.
Okay. Sawa sawa. Kwa hiyo hili eneo ndo panaitwaje kwenye huu mlima?
Huu ni mlima wa Misheni.
Mlima wa Mission.
Huu ni mlima wa Misheni Sikonge. Mlima wa Misheni Sikonge.
Kwa hiyo kwenye baada ya kufanya umesema umekuwa ukija huku mlimani kuomba.
Niko na wakati mwingine nimekuwa nikija huku usiku mmoja, nachagua maeneo ya kuomba. Sana wanakuja hapa. Nafanya maombi yangu na kesha, lakini kuna wakati mwingine nafanya maombi ya muda mrefu. Kwa mfano nina kambi yangu hapo mbele kidogo hapo. Nafikiri ni hapo tu kwenye hiyo miti. Hapo wakati mwingine huwa nina uwezo wa kukaa hapo hata miezi sita. Miezi sita. Kwa mfano mwaka juzi nilikuwa na hitaji langu maalum kabisa ambayo nilikuwa naliombea. Nikuja nikapiga hema langu hapo. Nikaomba mwezi mmoja, wakanichomea hema. Walivyonichomea hema nikaja nikafunga hema lingine.
Nani sasa alichoma?
Siwezi kujua, ni watu ambao tu bila shaka hawapendi hivi vitu. Wakalichoma nikaja nikafunga.
Au ni wachawi?
Na hasa barabara itaweza kuwa tu ni wachawi, maana huwezi kama haujaguswa huwezi kufanya hivyo. Baadaye nikaja nikafunga hema lingine. Ni hapo tu tutafika. Na lenyewe likachomwa. Mtu mmoja akanifuata akasema, sasa wewe mchungaji Kaveya wanakupiga wanakuua sasa hivi. Nikaja nikafunga hema la tatu.
Ile siku nafunga hema la tatu ndio siku ambayo Mungu alijibu hitaji langu. Nikashuka na kushuka. Lakini nikapo miezi 6. Miezi 6 nakuja kila siku usiku saa 6 mpaka saa 12. Naomba. Kwa hiyo hapo huwa nafunga hema langu na nina sababu za kufunga hema. Kama utakuwa na sababu ya kufika, tutafika uone kwa nini sababu zangu za kufunga hema ziko pale. Na hata wakati mwingine vipande vya hema ambalo vilikuwa vimechomwa viko hapo. Hiyo ni hiyo. Lakini kuna sehemu nyingine ambayo huwa nafanyia maombi mbele kidogo pale, penye pana hali fulani ya utulivu kwa huku mlimani. Kwa hiyo mimi huu mlima ni naweza nikasema ni kama kambi yangu ya maombi.
Sawa.
Kuna huu na kuna mlima mwingine Ulilwansimba.
Sasa kwa ukizungumzia kwa madhabahu ya kichawi, ukitaja huu mlima wa Mission, ni kwa ukubwa gani, yani ni kwa kiwango gani kwamba kuna madhabahu kubwa kiasi gani ya kichawi mahali hapa? Maana umetuambia hapo tu na kwingine, yani kwa ujumla tangu ambapo umefahamu huu mlima ni hatari kiasi gani kiroho hasa unavyotumiwa na wachawi?
Kuna kwanza ni kati ya kama kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaua kabisa huduma, sawa, ni madhabahu hii. Yaani wakati mwingine kuna shuhuda ambazo mtu mkimkamata kutoka huku mlimani akianza kusimulia vile alivyovuruga kanisa fulani mahali fulani, mnaona kweli aliweza kuvuruga. Yaani lengo lao ni kuhakikisha makanisa hakuna waombaji, na hata kama akitokea mchungaji ana nguvu ya kuweza kufanya maombi kwenye eneo hilo. Sasa madhabahu ya huku mlimani inajua kwa darubini zao kuna mahali fulani kuna mchungaji ana nguvu ya kutaka kufanya maombi ya ukombozi kwenye eneo hili, wanadili naye, wanapambana naye. Kuna shuhuda nyingi nyingi sana ambazo zimetokea kwamba madhabahu hii ilikuwa na nguvu kubwa sana. Lakini kwenye swali lako hilo hilo, kwa nini mimi nilijua hii ni madhabahu? Unamfahamu mchungaji Mgunda wa Kigoma, Mji Mwema? Alikuja yule mzee kufanya semina hapa hapa Sikonge, na wakati mimi nikiwa natokea Mwanza nikakutana naye. Yule mzee akafundisha kitu ambacho ni cha ufunuo. Akasema kuna wakati fulani alitokea mchungaji mmoja, mtumishi wa Mungu kutoka Kongo DRC. Akasema ameonyeshwa kwenda kuhamisha mzimu wa kichawi ambao ulikuwa Kigwa. Unajua lile daraja la Kigwa lile. Sema kuna daraja la Kigwa pale kuna mzimu wa kichawi ambao unafanya kazi kubwa sana kusababisha ajali. Na kwa kweli eneo lile kulikuwa na ajali nyingi sana pale Kigwa. Sasa kulikuwa na mzimu wa kichawi ambao unapata nguvu ya sadaka ya damu ili kuendelea kuimarisha madhabahu nyingine za mkoa wa Tabora. Sasa yule mtumishi anasema alienda pale kwa maombi ya siku 3. Yale maombi ya siku 3, sasa hiyo alikuwa anashuhudia mzee Mgunda, namsikiliza mimi. Akakaa kwa maombi ya siku 3. Yale maombi ya siku 3 akafanikiwa kuuhamisha ule mzimu, akaonyeshwa katika ulimwengu wa roho. Akasema ule mzimu ulipanda juu hewani, alafu ukaenda mpaka ukaenda kusini mwa Tabora, ukaenda ukakaa katikati ya mlima. Chini ya huo mlima kuna visima visima, na kwenye huo mlima kuna mission moja kubwa. Sasa mzee Mgunda kwa sababu ni mzaliwa hapa Sikonge, akajua panapozungumziwa ni Sikonge. Kwa sasa alikuwa anahubiri na kufundisha jinsi ambavyo Sikonge imekaliwa na mzimu huo ambao unavuruga kabisa kila kitu. Sasa mimi kwa kuwa nilikuwa nafanya natumika kule Mwanza, tangu siku hiyo nikapata hamu ya kuja kutumika Sikonge. Nikasema basi mimi naenda. Nilikuwa nasoma chuo, nilikuwa naenda kumalizia mwaka wa 3. Nikasema hapana, sitaendelea. Ngoja niende kwanza nione Sikonge kuna kitu gani ambacho kimesimuliwa. So mzee Mgunda amezungumza kitu ambacho kimegusa moyo wangu. Sasa kumbe kati ya wale watu ambao walikuwa wahusika wa ule mzimu, mmoja wao ni yule binti ndo alikuwa dereva. Kumbe ule mzimu ndo lile joka kubwa ambalo lilikuwa linaishi huku mlimani. Kazi yake ilikuwa ni hiyo sasa. Na kweli nilipokuja hasa ndo nikawakamata mmoja wao hao dereva. Lakini madhara yalitokea. Madhara yalitokea. Siku moja nikiwa kanisani, wakaja wanawake hawa wawili. Wale wanawake, yule binti kwa sababu alikuwa bado anatumiwa na zile nguvu, bado anawafahamu wenzake. Walipoondoka walikuja wakaingia wakatoa sadaka, alafu wakatoka wakaenda. Baadaye akanivuta akaniambia, mchungaji, nikwambie, hawa wamekuja kuomba samahani kwa sababu ile nyoka amepata ajali Kanoge.
Kanoge ni wapi?
Kanoge ni hapa patu misheni.
Mm.
Hivi Kanoge ni misheni, Kanoge ni misheni. Amepata ajali yule nyoka. Ameanguka. Na ameanguka na kiongozi mmoja ameumia sana, yuko mahututi. Kwa hiyo wamekuja kuomba samahani. Na ndio maana umeona wametoa sadaka, wametoa, hiyo ndio samahani yao. Nikasema hiyo wala hata haiwezi kuwa samahani. Na hiyo sadaka wangesema kabisa kwamba tumeanguka na yule nyoka tumepata ajali. Kwa sasa baada ya hivyo tulisikia tu baada ya muda yule mtu alikufa, yule mama alikufa hivyo.
Mm.
Kwa hiyo sasa tukaendelea na maombi ya nguvu sana kwenye kipindi hicho.
Okay.
Maombi ya nguvu sana. Baadaye kwenye maombi, wakati tulikuwa tunaendelea na maombi, tukasikia kuna mlima mwingine kule wa madukani. Ule mlima ni huko karibu na nyumba za chifu. Akatoka nyoka mkubwa.
Mm.
Yeye walikuwa wamemsema yeye ana uwezo wa kubeba watu 100 tu.
Mm.
Akatoka nyoka mkubwa. Hiyo ni live. Sio hata namna gani. Akatoka nyoka mkubwa kutoka kwenye ule mlima wa madukani. Moja kwa moja mpaka kwa mkuu wa wilaya. Akaenda akakaa pale. Yule nyoka aliitiwa polisi. Walimpiga risasi. Walipompiga risasi wale mabinti wakaja wakasema ni yule nyoka ile sadaka yake imeharibika, nguvu zake zimeharibika kwa sababu ni wa kichifu, ameona aende kwenye eneo ambalo ni la mkuu, ili labda kama ataweza kupata msaada. Sasa mkuu wa wilaya hajui hayo mambo.
Mm.
Akaita polisi wakampiga risasi. Alikuwa ni wakuangalia mara moja tu, nyoka mkubwa sana kwenye mazingira hayo.
Mm.
Hatukusema chochote kwa sababu tulikuwa tunaendelea kwenye maombi. Madhara yalikuwa makubwa kwenye hii milima.
Okay. Kwa hiyo kwa sasa hivi ni salama kiasi gani? Pako salama au bado kuna hizo nguvu, ili tujipange sasa hapa, maana tumekuja bila kujua. Kwa hiyo kama ni maombi tujue tunaomba vipi, tusije tukashindwa kutoka huku.
Na
Mtumishi, pako salama kiasi gani hapa?
usalama wa kutoka lazima tunatoka.
Mm. Mm.
Nakumbuka kuna kipindi hapakuwa salama sana. Nakumbuka siku moja mtu mmoja alinipigia simu kutoka Mwanza.
Mm.
Akasema, mchungaji, na mimi nataka nije kutumika huko. Nikamwambia njoo, hamna shida. Hamna shida. Nikaja nikafungua kanisa mahali fulani. Nikamwambia sasa utaendelea kufanya kazi hapo. Akawa anaishi eneo la misheni. Siku moja watoto wake pamoja na mke wake wakatekwa wakaletwa mlimani. Baada ya maombi, wakati tunaendelea kuomba, tulivyowaombea, akafunguliwa. Vile vitoto vikaanza kusema, jamani, tuambie tu kweli, sisi tulikuwa mlimani, tumeenda sisi na mama, lakini mama hajaamka kwenye ule moto.
Mm.
Yaani hapa palikuwa panapokea kila mgeni anayekuja wa kiroho, lazima upokelewe. Unapokelewa. Yaani na kupokelewa kwake ni lazima wakuchukue wakulete mlimani. Mara kadhaa wamejaribu kujaribio la kunileta mimi huku katika ulimwengu wa roho. Na mwisho kabisa alikuwa ni mtu mmoja, nafikiri umekuwa ukifuatilia kule kwenye chaneli yangu, yule aliyechoma mkoba wake yule. Yeye alichokifanya, yani jinsi tulivyomkamata yule ilikuwa ni hivi. Akasikia mchungaji Kaveya ni nani? Mbona si hatuelewi ni nani huyu?
Mm.
Akasema hapana, naomba mumfuate. Kwa sababu yeye alikuwa ni kiongozi pia wa makundi kama matano. Akasema mfuate. Yeye anasema walinijia kweli. Wakanitoa, wakanipeleka mpaka kule walikotaka kunipeleka. Na wakashangilia, wakasema yes, tumempata. Anajidai namna gani? Sasa maelezo yake anasema niliposogea kwenye lile eneo kila kitu kikaungua, yani ikawa sio mimi, likatokea kama bomu, likalipuka puu, pamoja na yeye na vitu vyake vyote vikaungua. Hapo ndo ilikuwa chanzo sasa cha kunitafuta. Akanipigia simu dada mmoja, na hata jana tulikuwa naye hapo. Akanipigia simu akasema, mchungaji, kuna mgeni wako. Nikasema ni nani? Alipompa simu hata kuongea hawezi. Akasema yupo, ngoja nimtume aje kwako. Kwa hiyo wakamsafirisha wakamleta, ni kuna kanisa moja kule kijijini. Tulifungua huko, nilikuwa kule. Wakamleta. Walivyomleta akasema, mchungaji, mimi nimekuja nataka unilee niwe mwanao. Okay, sawa. Sasa pale pale Roho Mtakatifu akanishuhudia. Lakini mbona huyu sio wa kawaida? Mimi Mungu ananisaidia nafichua wachawi wengi. Lakini direct yule ndo nilimwambia wa kwanza, sijawahi kumwambia mwingine kwamba wewe ni mchawi. Alikuwa wa kwanza. Nikamwambia wewe ni mchawi. Sasa huwezi kuwa mwanangu. Mimi ni mchungaji afu wewe mchawi. Kama unataka nifuatie mikoba yako yote ile ambayo unaitumia kwenye uchawi. Akaifuata.
Alivyoifuata ndo tukaiteketeza, tukaichoma ile mikoba. Kwa hiyo hapakuwa salama, na hasa akigundulika mtu ana namna ambavyo ana uwezo wa kugusa vitu vya rohoni, vya kiroho, vya ndani, vita yake ni kubwa kwenye mazingira hayo. Kwa sasa mimi naweza nikasema kuna utulivu wa hali fulani ambao unajitokeza. Hivyo unaona wakati mwingine hata tunaweza kufanya kongamano hivyo bila mavamizi, lakini haikuwa hivyo. Kuna wakati mnafanya huduma, kabla hamjaanza kufanya ile huduma mlishavamiwa, mlishavurugwa kila kitu. Lakini sasa hivi mnaweza kufanya huduma mkahubiri na hivyo kwa namna hiyo. Nakumbuka ni kongamano moja tu lile la mwaka juzi. Ilikuwa mwaka juzi eti tulipotolewa mtu Mpanda kuchinjwa huko. Ni kongamano la mwaka juzi tu. Ndio sasa baada ya vurugu vurugu za tunafanya kongamano na hivi na hivi, kumbe na wao huku mlimani walikuwa wanafanya vurugu za lisifanyike. Kwa hiyo akajitoa mtu mmoja kutoka Mpanda akaja akachinjwa hapa ili kuzuia kongamano lisifanyike. Lakini tukamkamata mmoja aliyekuwa kwenye lile kundi. Tukamkamata. Tulipomkamata yeye ndo akaja akasema kwenye kongamano hili imechinjwa sadaka kubwa ya kuvuruga kongamano. Lakini ndo kongamano lilikuwa na mafanikio makubwa sana, lilikuwa na nguvu kubwa sana. Kwa naweza nikasema hivi, adui sasa hivi kuna sehemu ni ile tumpingeni shetani naye atawakimbia. Hatuwezi kusema kwamba ameondoka kabisa. Akiondoka kabisa ujue sio shetani. Lakini sifa yake ni mvumilivu na ana uwezo wa kupambana mpaka tone lake la mwisho la damu. Kwa hiyo yeye tunasimama tu kwenye eneo la kusema mpingeni shetani naye atawakimbia. Lakini vurugu zake zinaweza zikawepo, si vile za wazi sana kwamba mpaka amefanya na hili amezuia na kitu fulani. Hapana, kazi inaendelea, watu wanaendelea kuokoka. Kama hivyo umeona leo tumebatiza watu hao, watu wanaokolewa na ni kutoka sehemu mbalimbali wanaokolewa kwenye mazingira hayo, vitu vya namna hiyo.
Okay.
Karibu.
Sawa, basi utuoneshe sasa hizo madhabahu nyingine.
Aha, niwaonyeshe eneo lingine au tuanzie kwenye hema letu.
Yeah. Tuanzie huku. Mtazamaji wa Promover TV, kama unavyoona hapa tuko Tabora. Tabora kwenye wilaya moja inaitwa Sikonge. Sikonge ni moja kati ya wilaya kubwa sana nchini Tanzania, lakini hii wilaya inapatikana katika mkoa wa Tabora, na hapa tumefika kwenye moja kati ya milima mikubwa sana ambayo inapatikana Mission. Mission ni eneo linaitwa Mission, na hapa tumekuja na mtumishi mmoja wa Mungu anaitwa Joseph Kaveya ambaye kama unafuatilia Promover TV umewahi kumsikia mtumishi mmoja wa Mungu anaitwa Mchungaji Amieli Katekela. Sasa Mchungaji Katekela ni mmoja kati ya wachungaji ambao wamepita kwenye mikono ya huyu mtumishi wa Mungu Mchungaji Kaveya. Umewahi kusikia akieleza Mchungaji Kaveya Tabora, na Katekela pia akiwa bado yupo katika vifungo vya kuzimu. Huyu ni mmoja kati ya wachungaji ambaye aliweza kumwombea na aliweza kumgundua akiwa bado yupo kwenye vifungo hivyo vya kichawi, na atatueleza baadaye kwa undani zaidi ilikuwaje kuhusu Mchungaji Katekela. Lakini tukizungumzia hapa ambapo tupo, tumekwisha fika juu, lakini tumetoka chini sana, na tumetoka kule, ukiona ni mlima ambao ni mrefu na sio rahisi sana kufika huku. Kwa sasa tumeanzia huku juu, lakini baadaye utaona hata picha hizo jinsi ambako tumetoka ni eneo ambalo ni kubwa sana. Kwa hiyo kilichotuleta hapa ni kuweza kufahamu kidogo historia ya mission huu mlima, na mtumishi wa Mungu atueleze kwa undani zaidi kuhusiana na hilo. Umesikia mengi ambayo ameeleza hapo, lakini amegusia pia kuhusiana na vitu ambavyo amekuwa akivihubiri sana. Huyu mtumishi wa Mungu ni mtumishi ambaye huwa anaelezea sana kuhusu vifungo vya kichawi na jinsi ya kujiondoa katika mikataba hiyo, na yeye ni mmoja kati ya watumishi ambao amekamata wachawi wengi sana ambao wamejisalimisha kwake wakiwa na mikoba ya kichawi, na kwa sasa hivi ni watumishi wa Mungu wanaendelea vizuri kabisa. Kwa hiyo ana siri nyingi ambazo tunatamani kuzifahamu hasa kuhusu hili poli, huu mlima wa mission hapa Sikonge, ambapo tunaelezwa kwamba hii ni moja kati ya madhabahu kubwa sana za kichawi hapa Tabora. Aha, na ilikuwa madhabahu, lakini pia inaelezwa bado pia ni madhabahu kwa sababu kuna shughuli hizo bado zinafanyika hapa, kwa sababu ni kitovu. Aha, ni moja kati ya vitovu vya ushirikina na madhabahu za giza katika mkoa wa Tabora, pengine hata nchi ya Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo Yako mengi ya kujifunza. Hebu tuendelee na mtumishi wa Mungu hapa, anataka kutueleza, kutuonesha kuhusiana na kuna hema ambalo ameliweka hapa juu, ambapo yeye huwa anapiga kambi hapa kwa ajili ya kuomba pamoja na timu yake, wanafanya maombi hapa. Lakini pia bado kuna madhabahu nyingine ambazo ziko katika mlima huu, ambapo huyu mtumishi wa Mungu atakuja kutueleza kwa undani zaidi kuhusiana na yote haya. Aha, ndio mtumishi wa Mungu.
Sasa hapa sasa nikiwa kwenye maombi ya muda mrefu hapa ndo huwa najenga hema langu. Ungejiuliza kwa nini unajenga hapa na isiwe sehemu nyingine. Hapa ni mlimani. Nilipokuja kwa mara ya kwanza kutaka kuweka hema, nilijaribu kuchimbia nguzo ikashindikana. Kwa hiyo nikatafuta namna gani naweza nikafanya. Nikagundua hivi, hebu sogea kidogo. Nikagundua hapa panaweza kukaa kimwamba. Sawa? Panaweza kukaa kimwamba kikapita hapa, kinapita hapa, kinakuja hapa. Umeona ramani yake ilivyokaa? Kwa kimwamba kikikaa hapa, basi mimi nashusha turubai langu namna hii. Nikilishashusha turubai langu, haya mawe ndo nakandamiza kwenye hilo turubai. Kwa hiyo mimi naomba nikiwa humu ndani. Ehe, wakati mwingine nimekuwepo hapa kwa muda wa miezi sita. Miezi sita nikiwa hapa. Maana nakuja usiku wa manane kuanzia saa 6 mpaka saa 12 naomba hapa. Kukisha kucha naendelea na shughuli zangu chini. Usiku saa 6 nakuja hapa mpaka saa 12 ndani ya miezi sita. Ndani ya miezi sita nikiwa hapa. Nakumbuka wakati nakuja hapa nilikuwa na vijana watatu ambao nilikuwa nakuja nao, wakasema mara nyingi wananiita babu. Wakasema babu, twende wote mlimani. Nikaja nao. Siku moja tumeingia sasa kwenye hema, nikashangaa mmoja akapiga yowe. Hey! Nikasema vipi? Yuko nje. Nikasema vipi? Kuna mtu kanishika mguu, kanivuta nje. Na kweli yuko nje. Sasa yuko wapi? Hakuna mtu. Nikasema rudi ndani ya hema. Yule hakurudi tena. Tulivyoshuka hakurudi. Nikabaki na mmoja. Mwingine naye ikapita kama mwezi mmoja. Tuko naye tunaendelea naye. Siku moja tumepanda, ilikuwa saa 6. Kwanza tukio la kwanza tulilolikuta hapa ni paka. Unaona ule umbali tulipotoka kule huko chini ni mbali kwa kweli, kwa paka wa kawaida isingewezekana kufika hapa. Lakini paka akatoka hapa. Sha akatoka akaenda hapo, nikasema basi mimi ni kwa ujasiri nikasema hapa, nikasema unajua wewe sio paka na tumesha kujua wewe ni nani na sababu zako zilikuwa zimekuleta hapa tunazijua. Kwa hiyo wewe nenda tu salama huko ukaende mwenyewe, utuachie kazi yetu. Tulivyoingia tu kwenye hema kama dakika 5 nikasikia mwingine anapiga yowe nje. Yowe. Babu, nikamwambia vipi? Niko nje, nani kakuvuta? Nikasema ndo kama yale, lakini yeye alikuwa mvumilivu. Tuliendelea naye mpaka kipindi fulani akawa amesafiri. Kwa hiyo nakaa hapa nikiwa na maombi ya mkesha mmoja, nakaa pale kwenye lile jiwe ambalo ni lango la kuzimu. Nakaa pale naomba. Lakini nikiwa kwenye maombi ya muda mrefu naweka hema langu hapa kwa sababu ya zile nilizokuambia, sababu za kuweka hema langu kuwa imara hapa. Maturubai kadhaa yamechomwa hapa kama unavyoona vipande vyake. Kuna vipande vya maturubai. Hivi vipande vya maturubai ambavyo vinachomwa hapa, yani panakuwaga na vita ya ajabu sana kwenye maombi yangu ya vita. Ukiweka hema hapa unakuta limechomwa. Nikaweka hema lingine nikakuta limechomwa. Kwa hiyo mtu mmoja akaja akaniambia, "Aisee, mchungaji, hali yako sasa hii ya maombi ya kibabe ya namna hii wanakwenda kukupiga wakuue." Unajua nilitaka kusita kwa sababu kwa hali zinazoonekana kabisa kwa kama mtu anaweza kuchoma hema akikukuta pale si ana uwezo wa kukukatakata. Lakini baadaye ndani yangu nikasikia Roho Mtakatifu ananishuhudia hivi, kama yeye ana uwezo wa kuja hapo usimuone, kwa mfano labda ni mchawi, labda ni jambazi. Wachawi wana uwezo wa kujificha wasionekane. Hiyo nguvu hata sisi ina uwezekano wa kusema tunaweza kujificha mahali fulani na tusionekane, yaani mbaya yote asije kuniona. Nilipanda hiyo siku kwa imani hiyo, nikasema hivi, awe jambazi ametumwa atakuja atafute asilione turubai, mimi nitaendelea na maombi. Likachomwa turubai la pili, nikaleta turubai nyingine. Hiyo siku ambayo naleta turubai la pili, kabla sijalileta, kabla sijaja huku nimemaliza kulifunga, hitaji langu nikawa nimejibiwa. Mungu akawa amenijibu hitaji langu, nikasema basi. Nilikaa siku moja ya pili, nikaulizia, wakasema hata lile turubai wameliiba. Nikasema basi hamna shida, alimradi mimi nimejibiwa hitaji langu, acha niendelee na maombi namna hiyo. Lakini mara nyingi kambi yangu ndo hii, Na ni sababu kama nilizozieleza kwenye mazingira hayo. Hii ni kambi ya mlimani. Hapa hata miezi 6 nakaa hapa. Miezi 6 namtafuta Mungu. Kwenye mazingira hayo. Nguvu za giza zipo.
Okay.
Uchawi upo kabisa. Tena mtu usifikiri tu kwamba namna gani, lakini uchawi upo kabisa. Kabisa. Mara nyingi wamekuwa wanauliza, hivi wewe mchungaji Kaveya, kwa nini wewe umekuwa ukihubiri tu hivi, una ujumbe wa wachawi tu, wachawi tu? Nasema nimepewa ujumbe wa kuhubiri wachawi na nimeona wachawi wengi wameokoka. Mpaka sasa nahubiri mimi hii kitabu. Tunasema jinsi ya kufichua, kurudisha, kumiliki na kutawala vitu vya kiroho. Ukihubiri kitabu, hii kitabu jinsi ya kufichua, kurudisha, kumiliki na kutawala vitu vya kiroho. Nikihubiri kitabu hiki kinaleta matunda. So watu wanasema wewe mchungaji Kaveya inakuwaje una ujumbe mmoja tu wa wachawi? Sina ujumbe mmoja wa wachawi. Ila ujumbe mkubwa ambao nimepewa, niliambiwa wapo watu wanatembea duniani lakini wamebaki picha, kiuhalisia wako kuzimu. Baada ya kuandika kitabu hiki nimepata neema ya kuandika kitabu kingine kinasema Dunia Kuzimu, Kuzimu Duniani, ikiwa na maana kwamba kuna watu wengi kwenye hii dunia wanatembea, hawapo kabisa duniani, wako kuzimu. Ila utawajuaje? Matukio wanayoyafanya kwenye hii dunia ndio yatakuonyesha kwamba hawa watu hawapo. Na sasa ukianza kuomba maombi ya kufichua, wakifichuliwa wanarudi kuwa sawa kabisa, wanakuwa sawa. Mmoja wapo huyo unayemuona huyo, naye pia ni kati ya watu waliokuwa wamefichwa, wamefichuliwa na ujumbe huu. Wengine hao wamekaa huko, unawaona ni kati ya watu waliokuwa wamefichwa kuzimu, wamefichuliwa na ujumbe huu. Leo tunawabatiza, tunaambiwa mmebadilishwa, sasa mmekuwa watakatifu kwa damu ya Yesu. Lakini mwanzo watakushuhudia walikuwa nani wao. Kwa namna hiyo. Hii hapa ni kambi ya maombi kwenye eneo hilo. Karibu kwa maswali.
Kambi. Kwa hiyo kambi, unaweka kambi kwenye kambi ya maombi katikati ya madhabahu ya kichawi.
Katikati. Yes.
Hii haikutishi.
Hapana. Kabla sijaokoka, kama kuna vitu nilikuwa naviogopa sana duniani, nilikuwa naogopa uchawi. Nilikuwa yani hakuna kitu nilikuwa nakiogopa duniani kama uchawi. Kwa sababu nilikuwa najua inawezekanaje mimi najifungia na grili na nyumba inaviona magrili, alafu nakuta mchawi ameshaingia ndani. Yani nilikuwa sina ujanja. Nilikuwa sina ujanja. Na nilipookoka kuna watu wanne nilikuwa nawaogopa sana. Mimi kwa asili ni mtu hapa, lakini nimeokoka, nimeokokea Mwanza. Nilikuwa nashindwa kurudi hapa kwa sababu hata kukimbia kutoka hapa kwenda Mwanza nilikimbia kwa sababu ya watu wanne waliniondoa hapa. Sasa nilipookoka kule nikaanza kufundishwa. Sikuwa nakubali kabisa kurudi hapa. Na baadaye nikakubali kurudi, lakini kwa sharti hili: nitakuwa nalala mlimani na kesha naomba, alafu narudi huku duniani huku, ili tu niepukane na hao watu, kwa sababu naenda kusalimia nyumbani. Siku moja Mungu akazungumza na mimi jambo hili sasa, akazungumza na mimi kwenye namna ambavyo sasa nilianza kupata huu ujumbe. Namna nilivyoanza kupata ujumbe huu, maana yake Mungu alizungumza na mimi, akaanza kuzungumza jinsi ya kufichua, kurudisha, kumiliki na kutawala vitu vya kiroho. Ukisema kutawala ni kama naelewa, lakini narudisha wapi? Sasa navifichua wapi? Nikaanza kufikiria sana, inakuwaje? Baadaye sasa ndo nikawa nimepewa ili andiko, nilipewa kabisa kwenye Isaya 42:22. Linasomeka hivi: lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoae, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Neno hili kajaa moyoni mwangu. Kuna kitu gani? Nikaenda kufundisha kanisani. Nilipomaliza kufundisha kanisani, ujumbe ukajaa tena. Ujumbe ukajaa tena, nikafanya semina. Ujumbe unaendelea tu. Nikasema sio kitu cha kawaida. Siku moja nikaitwa Bwiru kwenda kuhubiri. Jiwe Kuu, kule Jiwe Kuu.
Mwanza.
Nikaenda kuhubiri. Nimehubiri kule ujumbe ule, nikahubiri, nikatembea kama dakika 40 na nahubiri. Baadaye nikaita watu wakuja kutengeneza kama umenielewa kile ninachosema. Wakatokea wanawake hao wawili, mama mtu mzima na mdada, wakasogea kwenye madhabahu. Waliposogea kwenye madhabahu nikawaombea, alafu kesho yake nikawasiliana na mchungaji. Akasema, mchungaji, nimeshangaa wale watu imekuwaje? Akasema wameeleza vitu vya ajabu sana. Ni kitu gani? Akasema wamesema wao walikuwa wachawi, yani wao ni wachawi, Wamekuwemo kanisani, wanaiharibu nguvu ya Mungu wakiwemo kanisani kwa mchungaji wao, na hata kama akija mgeni wanavuruga kila kitu. Sasa ulivyomaliza kuhubiri jinsi ya kufichua, kurudisha, kumiliki na kutawala, wamekuja kwangu wameniambia yote yale mambo ambayo walikuwa wanayafanya huko kanisani. Bwana, kumbe ni wachawi. Akaniambia kumbe ni wachawi, nikamwambia usiwafukuze, waache, maana sasa wakati wao wa kufunguliwa. Sasa swali lako, kwa nini huogopi madhabahu? Ndipo nilipoanza kuona hivi kumbe Mungu amenipa ujumbe wa kuwafichua wachawi, kwamba wanaweza wakawa wamejificha mahali fulani, unaweza kuwafichua. Nikaona kumbe hao wachawi hamna kitu kabisa, kumbe hamna kitu. Ndio nikaanza sasa kuzama kwenye maombi kuombea ujumbe huu, ukawa na matunda. Yani kitabu kina matunda. Jana mtu mmoja alikuwa ananikumbusha, huyu dada alikuwa ananikumbusha, sio 86, wamefika wachawi 88. Mchawi wa mwisho tumemkamata Igunga, nafikiri uliona mikoba yake. Igunga yule mdada, wachawi 88 akiwemo bwana Katekela. Katekela alikuwa mtu wa tano. Katekela alikuwa mtu wa tano kwenye mazingira hayo. Nikaondoa kabisa hofu.
Wakajisalimisha na wakaleta vifaa vyao.
Wakaleta mikoba yao. Wengine wanaleta mikoba yao. Yaani unajua roho ya uchawi ni ya shetani kutoka kuzimu kabisa kwa Lucifer, na imeletwa kwa wanadamu ili iwe maajenti watengeneze mazingira ya kuwapata wanadamu wengine. Ina ugumu wake. Maana yake ni kwamba mpaka huyu mtu awe amejitoa kabisa kwa Mungu na ameamua kuacha mikoba yake. Lakini hata kama akiachia kitu kidogo, hicho kinaweza kumvuta kikamrudisha tena kwenye uchawi. Hapo ndio kwenye changamoto ambayo sasa kwenye ujumbe wetu wa jinsi ya kufichua. Akishafichuliwa mmoja, tunataka kuhakikisha amekabidhi mikoba yake yote kabisa.
Okay.
Na mwaka jana nikiwa mwezi wa 12 nikiwa Kilimanjaro, wachawi wawili walikabidhi mikoba yao, lakini mmoja akaachia kitu kimoja ambacho kwanza sikuwa nimekijua. Sawa. Lakini awamu hii nilivyokwenda Kilimanjaro ndo wakaenda wakaniambia yule alikabidhi vitu vingine vyote, lakini akaachia joka. Akamwachia joka. Nikasema ukikabidhi vitu vichache, ukikabidhi vitu mikoba ukaiachia. Nitangaza nikiwa madhabahuni. Nikasema kwa kweli ukijaribu kufanya hilo tukio ukaacha mikoba, kweli mavi utakula. Mavi utakula. Na kwa kweli kumbe matamko yana nguvu. Kabla hatujatoka yule mtu alichanganyikiwa, akawa mwehu kabisa. Akaanza kula mavi. Ni mwezi wa 12 mwaka jana, si ndio tulikuwa huko eti? Mwezi wa 12 mwaka jana. Baadaye wakawa wamejua kabisa matukio yote anayoyafanya pale. Basi hata mwenyekiti wa mtaa akamwambia sogea uende mbele zaidi. Kwa namna hiyo. Mara kadhaa sasa wananiambia Moshi njoo ili muendelee kutusaidia. Naona watu wengi wanaendelea kuokolewa kwa namna hiyo. Kwa hiyo mimi siwezi kuogopa madhabahu za kichawi kwenye mazingira haya.
Okay. Sawa. Na kuna umuhimu gani sasa wa kuomba huku mlimani? Maana kuna watu wanajiuliza sana hili swali. Kuna umuhimu ama ulazima gani wa kufanya maombi ya mlimani?
Mbali tuna ile maandiko kwamba Yesu akaenda mlimani kuomba, sawa? Lakini mlimani kuna utulivu wake wa ajabu sana. Kwa nini? Kwa sababu unaenda moja kwa moja kwenye tukio la vita. Moja kwa moja. Nikiwa kule chini, unajua mwili wangu haupo huku. Sawa? Naomba katika roho. Niko vitani kweli. Lakini kuna mazingira ambayo ninakuja huku kwenye utulivu ule wa kimwili na wa kiroho, sawa? Unakuwa umeingia kwenye kupambana, yani ile live, unapigana live huko mlimani. Sasa hiyo nasema mbali na ile tu Yesu akaenda mlimani kwenda kuomba, ule utulivu na ile vita ya live ya moja kwa moja kwamba unapambana live kwa live, hivi hivi kwa hivi. Hiyo sasa mimi naipenda zaidi kwa mlimani. Lakini mbali na hayo ni neno la Mungu kwamba Yesu akaenda mlimani, akakesha, akaomba na kadhalika kwa namna hiyo.
Okay. Sawa, pengine labda tutakuwa na maswali baadaye. Kwa sasa tunatamani kama bado kuna kingine cha kutueleza ama kutuonesha hapa, karibu, kabla hatujaweza kuwasikia sasa timu ya wanamaombi ambao umeongozana nayo hapa, kama pia na wao wana kitu cha kuweza kushuhudia.
Kwa hapa, kwa mazingira haya kuanzia hapo mpaka hapa, nafikiri hakuna kitu kingine naweza nikaelezea. Labda kama kuna mtu anaweza akazungumza chochote hapo kwa wale
Kwa mliokuja hapa, pengine kwenye haya ambayo mchungaji ameeleza, kuna kitu ambacho unataka kujazia, kuongezea ama unakifahamu Kwenye maisha yako pengine umewahi kukishuhudia ukawa shuhuda mzuri kuhusu hasa hili eneo hili. Kwa natamani kuweza kusikia kutoka kwenu kama yupo mmoja wapo.
Tina, njoo useme kitu hapa.
Basi utaanza kujitambulisha majina yako na utatueleza kile ambacho wewe unakifahamu kuhusiana na eneo hili kwa ujumla. Karibu sana.
Kwa majina naitwa Christina, ni mzaliwa wa Shinyanga lakini naishi Igunga, Tabora. Mimi ningependa kuelezea upande wa lango la kuzimu kule alikotoka kuonyesha baba. Lile kweli pale ni lango la kuzimu. Inaweza kuwa kwa 100% kwa maelezo ya wale ambao walikuwa wanapita kupitia pale. Kwamba wenyewe wanajua pale ni lango la kuzimu. Lakini malango ya kuzimu yako mengi. Lango la kuzimu ni kama hivyo jiwe hilo ni lango la kuzimu. Chooni ni lango la kuzimu. Njia panda hizi ni lango za kuzimu. Majalalani ni malango ya kuzimu. Sebleni kwako ni malango ya kuzimu. Kwa pale ni halisia kabisa. Lile ni lango la kuzimu. Mimi nilikuwa nikitumika kuzimu. Ndio maana nasema kwamba pale panaweza kuwa kweli ni lango la kuzimu.
Na wewe ulitumika kwa muda gani kuzimu?
Toka 2019. Toka 2019 mpaka mwaka jana
2024.
mwezi wa 11 ndio nilipopata kupona.
Na kwa nini hasa kunakuwa yani lango la kuzimu kwa mfano porini kama hapa kunakuwa kuna kitu gani cha ziada mpaka kuwe na lango eneo kama hili?
Yaani lango la kuzimu inategemea na mji husika upoje. Sasa kwa mfano kama hapa kwa eneo ndio hivyo wanavyosema kwamba unaweza kukuta mtaa mzima watu labda 8, 9 wote ni wachawi katika watu 10. Sasa wanaangalia ni wapi mahali penye utulivu ambapo hapata kuwa na bugza ya aina yoyote. Mfano sasa ni kama huku juu hakuna ule mwingiliano sana. Lakini kwa mfano tena kama njia panda. Pale njia panda wanaangalia hivi. Yaani ile lango la kuzimu huku kama alivyosema baba ni kwa ajili ya kuwapa watu nguvu, kwamba yule babu anatoka na wapa watu nguvu. Kwa hiyo ni sehemu ya utulivu ambapo mnakuja tu kufanya vikao vyenu na mambo yenu. Kuna lango kama njia panda. Njia panda pale ni kwamba ni watu mtakuja mtapita huku mtapita huku mtapita huku mtapita. Sasa namtaka fulani lazima atakuja fanyeje? Apite hapa. Kwa hiyo ni lazima tutampatia wapi? Pale njia panda. Mfano kama chooni kwamba kuna msemo mmoja waga wanaosema kwamba unapoingia chooni tanguliza mguu wa kushoto. Yaani ile tanguliza mguu wa kushoto ndio unaenda mazima wewe. Maana kule kuzimu, yani tunaamini mkono wa kulia na nguvu na mkono wa kulia na mguu wa kulia. Yaani viko upande wa Yesu.
Okay.
Sasa mkono wa kushoto na mguu wa kushoto ndio vinapotumika kule kuzimu. Ehe. Sasa unaweza ukatanguliza mguu wa kulia kama huna Yesu bado, unaweza kutanguliza mguu wa kushoto. Sasa hiyo inakuwaga na watu wa pande hizo mbili. Kuna ile ukiwa katikati kabisa kwa Yesu, umeamua kuwa na Yesu. Mwili wako wote upo kwa Yesu. Ukisema kwamba mimi natanguliza mguu wa kulia alafu upo kwa shetani, ni lazima utaenda tu, maana upo upande mwingine. Kwa sio sababu tu kwamba nikiingiza mguu wa kulia au wa kushoto ndo nitakuwa salama. Hapana. Usalama wako ni kuwa na Yesu tu basi. Unaweza kaingiza mguu wa kulia na ukaenda nani kule kuzimu.
Sawa sawa. Wanatakiwa wafanye nini sasa Wakristo? Maana tumeona wachawi hawabagui na wanafanya kazi kuwadhuru watu wote wakiwemo Wakristo. Hasa Wakristo wanatakiwa wafanye kitu gani kwenye wakati kama huu ambapo tunajua shetani pia yupo kazini?
Kwanza shetani yupo kazini muda wote. Hana usiku wala mchana.
Sawa sawa.
Halali, hachoki, hapumziki. Shetani muda wote, yani yupo spidi, ni wa moto. Yaani kilichopo kwa watu wa Mungu ni kusimama na Mungu kwa muda wote kama yeye alivyo busy. Yaani yeye hachoki. Ndivyo tunavyotakiwa tusimame na Mungu. Tofauti na hapo ni halali ya shetani. Lakini kikubwa zaidi ni kusimama na Mungu kwa muda wote. Hakuna kuchoka, hakuna kupumzika. Tunautafuta ufalme wa mbingu.
Amina, amina. Sawa. Huyo ni Christina, tutasikia baadaye ushuhuda wake kwa undani zaidi. Hapa tulikuwa anajaribu kutueleza tu machache anayofahamu kuhusiana na eneo kama hili, na nimekwambia tumekuja mlimani hapa na tumeongozana na timu kubwa ya wana maombi, lakini pia na kila mmoja hapa ana historia yake, ana ushuhuda wake, jinsi ambavyo Kristo amemwokoa, jinsi ambavyo ametoka katika ulimwengu ule wa shetani, sasa hivi anatumika katika kumtumikia Kristo. Kwa hiyo wote wana ushuhuda na historia zao, tutakuja kuzisikia kwa undani zaidi, lakini kwa sasa tuko kwa ajili tu ya kukueleza ama kukuonesha kuhusiana na eneo hili. Tuko bado tunaangazia kuhusiana na jinsi ambavyo madhabahu za kichawi zinafanya kazi katika maisha. Kuna watu hawaamini kuhusu uchawi ama wengine hawataki kusikia kwamba masuala ya uchawi, ushirikina, wanasema wanataka kusikia habari za Kristo tu, kwamba ukishaokoka sasa ufahamu habari za Kristo tu, kusikia kuhusu uchawi pengine ni makosa ama sio kitu kizuri, lakini kuna umuhimu wake. Ukifahamu mbinu za adui pia ni rahisi sana kumshinda. Kwa hiyo unapokuwa unaona tunaleta habari hizi kuhusu uchawi, watu waliookoka, sio kwa lengo la kukufundisha ama kukutisha, ila ni kwa ajili ya kujipanga pia, ujue ni vita ni kubwa kiasi gani na jinsi ya kuishinda. Natamani kupata mtu mwingine hapa kabla hatujaondoka hapa. Sawa. Niko na ndugu mwingine hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Amina. Habari za uzima?
Mungu ni mwema.
Ndio. Tukutambue jina lako.
Jina langu ninaitwa Mwalimu Stanislaus Gideon Sintufya, ni mwalimu kwa taaluma.
Sawa. Tumefika hapa kwenye huu mlima na tumesikia baadhi ya vitu mbalimbali. Natamani kufahamu kupitia historia yako wewe, unaweza ukatueleza nini kuhusiana na maeneo kama haya ama imani kama hizi ambazo zimekuwa za uharibifu sana.
Ni kushukuru sana ndugu mtangazaji. Kiukweli mimi niliibiwa nafsi yangu kwa miaka mingi sana, kwa miaka mingi sana. Hata ualimu wangu nimesoma chuoni under escort, police escort.
Okay.
Nafanya mitihani ya mwisho ya NECTA under police escort kwa sababu nafsi yangu iliibiwa na kutupiwa kwenye ulevi. Mwaka jana ndo nimeishinda baada ya mzee wa kichinjio alipopata emergency yangu pale Igunga, na ndio ilikuwa inaenda kwenye hatima yangu, kwa sababu hatima yangu iliandikwa tarehe 1 mwezi wa 9, natakiwa kufa kwa kunywa mwezi wa 9 mwaka jana 2024, ndipo alipoambiwa, alipopigiwa simu mchungaji Kaveya baada ya kukutana na watu waliohudumiwa, akasema yupo mchungaji atakusaidia.
Mwezi tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2024.
Alipopokea ile emergency, nafikiri Roho wa Bwana alimshuhudia. Alikuwa na shughuli zingine na huduma zingine, lakini alipanda kwa ajili yangu. Kwa hiyo yeye alipofika, basi zile namna zote zikawa zimeisha, na kuanzia hapo baada ya kuhudumiwa nikamuomba mzee kwamba niwe pembeni yake mahali popote anapokanyaga, na hata wakati wa mkutano wa Ishinde pale Kilimanjaro nilikwenda kama mtangulizi wa kutangulia kwenye ile madhabahu. Ninabarikiwa sana nikiwa kwenye huduma ya mchungaji. Sio siri, niliokoka miaka mingi, lakini nilikuwa sijaokoka kwa kuingia, niliokoka kwa kuigiza. Kwa hiyo mimi ni tukisimama mbele za watu naonekana nimeokoka, lakini matendo yangu si ya wokovu. Kwa hiyo hata namna ya kuendelea kupigizwa, nilikuwa napigizwa kwa sababu nilikuwa sina Mungu ndani yangu. Hiki kitu mpaka leo kipo makanisani. Kuna watu hawajaokoka kweli, ila wanaigiza kuokoka. Kwa hiyo ni rahisi adui kumweza kumwataki.
Okay.
Na
Kwa hiyo kwa hivyo vifungo ambavyo ulikuwa navyo, ilikuwa maisha yakoje kwa ujumla? Yaani unasema ni kama nafsi ilikuwa imekamatwa. Sasa wewe ulikuwa unaishije kwa ujumla, yaani ukikumbuka yale maisha yako?
obviously ni mtumishi wa serikali, niliajiriwa, lakini hakuna chochote ninachokifanya. Yaani pesa yangu inapokuja inakuja na mipango ya uharibifu. Nimenunua kiwanja changu pale Ziba mwaka 2017, baada ya kuombewa mwezi wa 10 ndo nimeingia kwenye nyumba yangu. Kila ninapojaribu kujenga, pesa inapokuja natengeneza chain, hata mikopo ya benki, pesa inapokuja lazima niingie kwenye wimbi la ulevi. Kwa hiyo nafsi yangu ilipokuwa imeibiwa ilitupwa kwenye uharibifu, na ninaonekana mimi nilikuwa ni mradi wa kutengeneza fedha. Yaani hivi ninavyoharibikiwa kuna mtu anaingiza fedha kwenye ulimwengu wa roho. Haya niliyaangalia, niliyapata baada ya kuwa nafunguliwa. Wakati naombewa, nilionyeshwa baadhi ya vipande vya video. Video nimerekodiwa na mke wangu. Mimi mpaka nimefika kwenye hii neema ni kwa sababu ya mke wangu. Mke wangu aliokoka kweli, lakini mimi sikuokoka kweli. Nilikuwa naigiza. Kwa hiyo mke wangu akawa anajaribu kutafuta msaada kwa watu mbalimbali. Sasa anafika mahali anataka kukata tamaa, kuacha, sauti ya Mungu inamsemesha, ukimwacha anakufa. Na tayari tumeshazaa watoto watatu. Kwa hiyo Unajisikiaje? Mtu ambaye mnatakiwa kusaidiana kulea watoto, kuwaongoza kwenye yale maadili na vitu vingine, amekufa kwa uzembe wa kumwombea. Kwa hiyo aliendelea kushika hatamu ya kuendelea kuniombea mpaka nilipokuja kufunguliwa. Kwa hiyo tangu 2017 nimenunua kiwanja changu, nimekuja kuingia mwaka jana mwezi wa 10 nyumbani kwangu. Tena sio nimeingia mimi, nimeikuta familia imeingia. Wakati huo mimi niko kwa mchungaji Kaveya Tabora nikiendelea kupewa huduma ya kiroho. Familia ikaamua kuingia ndani, wakatutumia message na mchungaji Kaveya tukiwa sebuleni, kwamba sasa tumeshaingia ndani kwetu. Mchungaji alifurahi sana.
Okay.
Na
Vifungo kama hivi na mazingira kama haya yapo kwa kiwango gani kwa wewe ambavyo umeweza kuyafahamu kwa hapa Tabora kwa ujumla, hapa Sikonge, ama kwa jamii ambayo inakuzunguka, umekuja kugundua kwamba hili tatizo lipo ni kwa kiwango gani?
kwa kweli nafsi za watu zinaibiwa kwa kiwango kikubwa. Mimi naweza kusema kama hayupo Yesu wa kweli, ukimaanisha ndani ya mtu, kwa 99%. Hiyo 1% inaweza ikawa ni neema ya mtu mwingine wa pembeni anayechukua kama mzigo. Mimi haya yote yametokea ni watu wa karibu katika familia yangu. Mwaka 2020 mtoto wa kaka yangu ninayemfuata alijiua kwa kujinyonga. Ili ukiingia kwenye YouTube Global TV waliirusha kutoka Mbeya, mwanafunzi wa kidato cha pili ajiua kujinyonga. Yule ni mtoto wa kaka yangu kabisa anayenifuata, kisa alikuwa hataki shule. Kwa sisi ile mizimu inayotufuatilia haitaki tuingie kwenye mafanikio. Kwa hiyo hata mimi vita yangu ya kusoma ni kwa sababu ya neema tu ambayo Mungu aliiachilia ili niweze kufika hapa nilipo. Lakini kuna watu kadhaa nilikuwa nikikutana nao wanasema kwa namna unavyozungumza na ufahamu wako tunavyouona, hupaswi kuwa mwalimu wa shule ya msingi. Ulipaswa kuwa mahali fulani ukiwa na nafasi nyingine. Kwa hiyo ninaona hivi vitu kwa namna ulivyoniuliza swali, watu wengi wanarudishwa nyuma kwa sababu ya hizi nguvu ambazo zinawafuatilia. Kama walivyozungumza, kuzimu na wachawi hawataki watu wafanikiwe. Sasa sijui wao tageti yao ni nini. Kama hutaki mimi nifanikiwe, wewe unapata nini kwa kuzuia mafanikio yangu? Kwa hiyo unakuta tu ni usumbufu, wameamua kuachilia. Ndio
Sawa. Ushauri wako ni upi hasa kwenye masuala kama haya? Je, watu wangoje neema tu Mungu afanye, ama pengine kuna kitu ambacho mtu anaweza akakifanya kwenye mazingira kama haya?
mimi ushauri wangu kwa mtu anapoamua, aamue upande mmoja. Aamue upande mmoja, kwa maana kwamba kama hutaki kuokoka basi wewe baki uwe hivyo hivyo, lakini kama umeamua kuokoka, okoka kwa kumaanisha. Hii itakusaidia na itakusaidia kuongeza mtaji wa watu ambao wanatoa msaada wa kiroho, kwa sababu makanisa ya leo kuna watu 4,000 ndani ya kanisa, lakini katika watu 4,000 1,500 ni wachawi, wapo kanisani, kwenye madhabahu wapo makanisani, makanisa mengi. Ukiangalia sasa hivi hata hawa wanaoshuhudia hapa waliotoka kwenye uchawi watakwambia tulipokwenda Ishinde, yule malikia wa Ishinde ni mtu ambaye alikuwa kwenye timu ya kusifu. Mimi nilipotangulia alikuwa kanisani kwenye timu ya kusifu.
Kanisani.
Mimi nilipotangulia tulifanya naye mazoezi. Huyo mwingine aliyeshikwa ni mtu ambaye alikuwa anaingia mpaka kwenye vipindi vya maombi, huyo ambaye alikula kinyesi. Kwa hiyo kwenye makanisa ni watu unaweza ukawaona kwenye mjumuiko tuko nao pamoja, lakini kuna vitu vingine vinaendelea. Mimi ushauri wangu, tunapoamua kumgeukia Kristo, tumgeukie Kristo kwa kumaanisha kama tunaona haiwezekani, tukae kushoto tusubiri viboko vya shetani. Yupo kazini muda wote.
Asante.
Promover TV, a home of testimonies.